Leo katika Milele Drive.
Wako nadra.
Yes.
Juzi juzi hapa nimekupatia percentage ya wanaume, statistic ambayo wanaume ambao wako hapa duniani.
Na statistics pia. Ndiyo.
Tukapata ya kwamba utapata ya kwamba kuna wengi ambayo tayari wamesaolewa, wamesaoa. Kuna wengi ambayo ni fathers, kwa hivyo huyo hawezi kukua na bibi.
Hana time na wewe.
Kuna ile percentage ambayo ni relatives zako, kwa hivyo hamwezi kuoana.
Yes.
Na kuna wale ambayo ni masoga.
Aha.
Kwa hivyo Luchivya, wanaume wako nadra na wanawake tuko wengi.
Ndiyo.
Wanawake wanasaka wanaume.
Ndiyo.
Luchivya, lakini wakati unajiekea vikwazo visizo na maana,
Na standards ambazo haziwezekani.
haziwezekani.
Yes.
Ati yo God fearing, prayerful, hard working, humble, fasting lady. Siwende ukatafute kwa kwaya yenyu.
Kuna mwingine hata yuko aliandika hivyo, akaulizwa kwenye WhatsApp group, akaulizwa, "What are you bringing on board?" Unataka eti a slim girl, a slim tall girl, atakuwe brown, akuwe bright, amesoma mpaka university, akuwe sijui working, akuwe sijui financially stable. Jamaa mademu alimwambia, wewe kwani wewe mwenyewe kwani uko na nini?
Hiyo unajitengenezea mwenyewe, unajicreatia.
Yes.
Sasa Luchivya, nimekuja kupata mtu ambaye atapata bibi hata hii wiki haitaisha. Huyu ni mtu ameenda straight to the point.
Ndio.
Anaitwa Kevin Wamaya.
Yes.
Kevin Wamaya is urgently looking for a lady to immediately start living with him as his wife.
Hakuna conditions hapo.
Qualities ni mbili tu.
Yes.
Huyo mwanadada akuwe na ID na akuwe mwanadada ambaye anapumua. Having an ID and breathing.
Breathing.
That is enough.
Na atokelezee for an interview.
Na akasema interested candidates to come with their suitcase. Wanakuja na suitcase tayari.
Hey.
Wakuje pale Nyalenda Kilo Stage.
Yes.
Nyalenda Kilo Stage.
Na Kilo Stage.
Kesho saa 4:30 asubuhi.
Atakuwa pale.
Atakuwa pale akikungoja na suitcase yako.
Yes.
Anasema kuhisi na kwanga ni Mungu ndiye anapanga.
Sasa akisema hivyo na watokelezee mademu kama saba hivi itakuwaje?
Sasa hapo ndio pikipiki ponki. Pikipiki ponki anachagua yule ambaye anaona anafaa. Wanaenda kuishi naye.
Piki piki ponki awino.
Yes.
Kisha maneno.
Very simple.
Ama piki piki ponki adhiambo.
Si kutuambia hapa ti humble, humble, fasting lady.
Kwisha story.
Kuna vitu tunafundishana mbele.
Ah.
Itambe.